Yes guys, Bwana Yesu apewe sifa. Majina yangu ni Evangelist KEN JUNIOR. Nafurahia Mungu kwa sababu ya uhai na uzima ambao ametupea. Pote ulipo tu, Mungu akubariki. Naomba usipite, naomba unisikize kwa dakika moja na Mungu atakuwa mwema katika maisha yako. Moja kwa moja natamani nikutie moyo, natamani nikutie moyo kwa hali ambayo unapitia, kwa mshike mshike ambayo iko katika maisha yako, kwa pilika pilika ambazo ziko katika maisha yako. Basi dunia hii tumepewa neema ya kufanya mambo makubwa, tumepewa neema ya kujenga manyumba, kununua magari, kuzaa watoto, kuoa na kuoleka na kupeleka mahari. Tumepewa neema ya kufanya vitu vya ajabu ajabu, mpaka neema iko ya kupanda ndege juu angani. Hiyo ni neema, inaitwa grace. Grace ya kuwa na pesa, grace ya kuwa na Mungu, grace ya kuwa na neema ya kuomba ukiabudu, ukisifu na ukihubiri. Inaitwa grace, inaitwa neema. Kuna grace mtu anapewa ya biashara, kuna grace mtu anapewa ya kazi, yani from nowhere kampuni inatokea tu na unaingizwa hapo, kampuni kubwa, kampuni ya pesa, na unapewa cheo kizuri. Lakini kumbuka mtu wa Mungu, kwa hayo yote unaweza ingia kwenye nafasi nzuri sana na ukafurahia na ukashukuru Mungu. Lakini kumbuka pia kuna watu ambao hawapendi, kuna watu ambao hawapendi position ambayo ukomo, kiwango ambacho ukomo, nafasi ile ambayo ukomo, viwango vile ambavyo umefikia. Kuna watu ambao hawapendi, wanawaza vibaya kukuhusu, wanakuona na macho mabaya, wengine hawataki kukuona kabisa, wengine wanataka kusikia habari zako zimechafuka, wengine wanataka kusikia maisha yako yamechafuka, nyumba yako imechafuka, huduma yako imechafuka, kazi na biashara yako imechafuka. Kuna watu wanawaza kujua kwamba wewe umechafuka sana kwa ministry unayofanya hapo kanisani kwenu, ama pale kwa kampuni, ama pale kibiashara. Nataka nikwambie kwamba neno la Mungu linatutia nguvu, linatutia moyo kupitia kwa kitabu hiki cha Zaburi. Zaburi 35, Zaburi 35 ama 35. Mstari wa kwanza inasemaje? Kwamba e Bwana, teta nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Uutoe na mkuki, uwapige wanaonifuatia. Mtu wa Mungu uko kwa kampuni, mtu wa Mungu uko kwa biashara, mtu wa Mungu uko ndani ya ndoa, mtu wa Mungu uko hapa unaishi, uko hapa unaishi, uko na gari, uko na maisha mazuri, huenda hata una gari, huenda hata una nyumba, lakini nani anafatafata maisha yako? Ni nani anafatafata huduma yako? Ni nani anafatafata viwango vyako? Ni nani anafatafata cheo chako? Ni nani anafatafata watoto wako? Ni nani anafatafata mkeo? Ni nani anafatafata mumeo? Biblia inasema kwa kitabu cha Zaburi 35 mstari wa kwanza kwamba Mungu yuko tayari kuteta na wao wanaoteta na maisha yako. Mradi umuombe, mradi umupende, mradi umutumikie, mradi umutafute. Yuko tayari Mungu kupigana na wanaopigana na hatima yako. Yuko tayari kupigana na wanaopigana na maisha yako. Yuko tayari kuteta na kuwatetesha wale ambao wanaingia kwa mipaka yako. Kuna watu hupotea njia, wanaacha mipaka yao, wanaacha nafasi zao, wanaacha shughuli zao, wanakuja kuingia kwa shughuli zako, wanakuja kuingia kwa mipango yako, wanakuja kuingia kwa nyumba yako, wanakuja kuingia ndani ya mawazo yako. Yaani wanataka kila ukiamuka uwe unawaza jinsi wamekoroga, uwe unawaza jinsi wamekuokota, uwe unawaza jinsi wamekufunga. Leo nimekuja na neno la kiunabii kuambia kwamba Mungu yuko tayari kukusaidia. Ako na mkuki zaidi ya wao, ako na ngao zaidi ya ile yao, ako na madhabahu zaidi ya ile yao, ako na nguvu zaidi ya wao. Mungu yuko tayari kukupigania. My sister, my brother, neno hili linakuja kwa anga ya kiroho hapo ulipo, kwamba never give up. Nani anayetesa maisha yako?
Nani anayefanya unalia? Nani anayefanya unahuzunika? Basi usi give up kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Usi give up kwa ajili ya kwenda kanisani. Usi give up kwa ajili ya kwenda kukutana na uso wa Mungu. Niko hapa kukwambia kwamba Mungu atakupigania. Mungu atakuonekania. Mungu atakusaidia. Mungu atakupeleka viwango vingine. Mungu atakushindania. Naongea na wewe ukiwa Nairobi. Naongea na wewe ukiwa Western. Naongea na wewe ukiwa Pwani, Mombasa. Naongea na wewe ukiwa mataifa na hata maeneo na maeneo. I don't know uko wapi. Lakini nataka nikwambie kwamba Daudi anasemaje? Kwamba Mungu teta na wao wanaoteta na maisha yangu. Teta na wao wanaoteta na nyumba yangu. Hilo ni jambo ambalo linafaa kuwa kwa kinywa chako asubuhi, mchana, jioni. Ukiamka kuwa mtu wa kuambia Mungu, basi nimeamka, lakini kuna watu hawanipendi. Kuna watu wananiwaza kwa mabaya. Kuna watu wananisengenya. Kuna watu wananisema. Kuna watu wananipiga vita. Kuna watu wananikoroga akili. Basi Mungu, teta na wanaoteta na maisha yangu. Teta na wanaoteta na laini zangu zile ambazo natembelea. Teta na wanaoteta na maono na huduma yangu. Mtu wa Mungu, Mungu atakushindania. Mungu atakupigania. Mungu atasimama na wewe. Nami niko hapa kukwambia mwezi huu wa 11, mwezi huu wa 12, mwezi huu wa kwanza, mwezi huu wa pili na watatu na wanne na watano, wa sita na wa saba, wa tisa na 10, Mungu awe mbele kushika ngao yao, kushika ngao na kigao, ili mtu yoyote asije akasimama na maisha yako kukuharibia. Mtu asije akasimama kukutesa. Mtu asije akasimama kukuchafulia. Mtu asije akasimama kukupiga vita. I know that unapigwa vita kibiashara. I know that unapigwa vita. Watoto wako wanapigwa vita wanaposoma. Mke wako amepigwa vita sana. Mumeo amepigwa vita sana. Lakini Daudi anasema kwamba Mungu anaweza akatupigania. Mungu anaweza akateta na wao. Mungu anaweza akawaondoa kwa macho. Kwa macho ambayo uko nayo utawaona, lakini Mungu atawaondoa. Huenda unawaona, lakini Mungu atawaondoa. Niko hapa kuambia kwamba Mungu aondoe maadui ndani ya maisha yako, ndani ya nyumba yako, ndani ya boma lenu. Mungu asimame na wewe usiku na mchana. Mungu asimame na wewe kila wakati na kila majira. Uone mkono wa Bwana, uone nguvu za Bwana, uone mema ya Bwana, uone utofauti katika maisha yako. Jipe moyo kwa ajili ya Mungu. Jipe moyo kwa ajili ya huduma. Jipe moyo kwa ajili ya kanisa. Jipe moyo kwa ajili ya ministry unayofanya. Jipe moyo na hiyo kazi. Jipe moyo na hiyo biashara. Jipe moyo na hiyo nyumba. Ukae ukijua kwamba Mungu ako tayari kupigana vita ili wewe ushinde. Akukupiganie vita ili wewe ushinde. Wale wanaotesa wewe wataangushwa asubuhi, wataangushwa mchana, wataangushwa usiku, wataangushwa hayo majira ambayo Mungu mwenyewe amepanga. Kazi yote ni ya Mungu. Mwachie Mungu vita, atakutendea na atakuonekania na atakushangaza katikati ya maadui. Katikati ya maadui Mungu atakushangaza. Nataka Mungu akushangaze from today. Mungu akushangaze from this week. Mungu akushangaze in this month. Mungu akushangaze in this year. Mungu akushangaze. Na nakuombea milango yako ipanuke, na nakuombea mipaka yako ipanuke, na nakuombea njia zako zipanuke. Ufanikiwe mpaka washangae. Ubarikiwe na uinuliwe mtu wa Mungu. Na kuombea nikiwa hapa nilipo kwamba Mungu akubariki, kwamba Mungu akufungulie malango, akufungulie madirisha. Zile pesa ulikopesha, Mungu akasababishe watu kuregeshea pesa zako, mshahara wako upate, mafanikio upate, njia zako ziwe sawa. Maadui wameshindwa, maroho zimeshindwa, mashetani zimeshindwa. My God bless you. Mungu akubariki. Soma na mimi hicho kitabu cha Zaburi, Zaburi 35 mstari wa kwanza, ukishuka utabarikiwa na utasema Yesu ni Bwana. Na kama umeguzwa, basi unaweza ukalike na ukanifollow na ukasubscribe. YouTube, Facebook, TikTok, tuko pamoja. Unaweza tumia hizo namba kwa ajili ya kusupport kazi hii ya Mungu na Bwana akakubariki. Jiconnect na hiyo mambo na Mungu atakubariki. Thank you. May God bless you. Shalom. Baba wa mbinguni, naombea huyu mpendwa, naombea mtazamaji. Mubariki, umlinde.
Umwepushe na mikosi na mahangaiko na mateso katika nyumba yao, katika familia yao, katika boma lao, katika jamii yao. Simama na huyu afanyike kuwa nyota, afanyike kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Ananipata akiwa mbali, Mungu mshike mkono mahali yuko, na jina lako litukuzwe kwa wema na utukufu wako. Nimeomba na hata kuamini. Amen. Thank you. May God bless you.